Hii ni Samsung Galaxy S22 na S22 Plus. Kama utakuwa umeona, Samsung waliachia hizi simu juzi kwenye event yao ya Unpacked. Waliachia pamoja na hii simu ya Galaxy S22 Ultra na Galaxy S Tab 8 ambayo hii ni tablet. Lakini sasa hivi tutacheki hizi Samsung Galaxy S22 na S22 Plus. Kumbuka hii sio review ya hizi simu, ni mtazamo wangu tu kuhusiana na hizi simu. Tutacheki kitu gani kimebadilika kuanzia kwenye design, lakini pia hata specs. Karibu. Sasa hebu tuanze kucheki design hizi simu. Mara ya kwanza ukicheki hii simu utaona kabisa hawajabadilisha design. Inafanana sana na Galaxy S21 na S21 Plus ya mwaka jana. Na mimi naona ilikuwa ni bonge moja la design, nilikubali kweli kweli. Lakini hii simu ukiishika mkononi mara ya kwanza utahisi kona zake zimejichonga kidogo, yani ziko kama box. Sio kama S21 ya mwaka jana ambao kona zake zilikuwa zimejipinda sana. Yani sasa hivi kona zake zipo kama za iPhone. Na display yake ni flat, haijajikunja, kitu cha kawaida sana kwenye hizi simu za S series. Tofauti kubwa ambayo ipo kwenye hii simu kati ya S21 na S22 ni kwamba kwa nyuma sasa kwenye hii simu kuna glass, yani mbele na nyuma kuna glass, sio plastic ambayo tumezoea kwa hizi simu za S. Lakini mimi sidhani kama hichi ni kitu ambacho watu wengi wanajali, sababu mtu ukishanunua simu ya bei mbaya kama hii, kitu cha kwanza cha kuweka ni cover ili isije ikapasuka. Ni watu wachache sana ambao wanatumia simu zao bila cover. Kwa watu wengi hii hawatajali. Lakini mimi naona haya ni mabadiliko makubwa, japokuwa wameongeza uzito kidogo kwenye hizi simu. Lakini mpangilio wa vitu vingine kwenye hizi simu uko vile vile. Kuanzia kamera ni mpangilio ni ule ule, kamera tatu kama kawaida, lakini speaker iko pale pale, fingerprint na yenyewe iko position ile ile, lakini bado hii simu ni IP68, kwa hiyo ni water resistance bado. Lakini sasa display ni ndogo kuliko ya mwaka jana. S22 Plus ina display ya 6.6 inch na S22 Plus display yake ni 6.1. Na update kubwa kwenye hii display ni kwamba hii simu sio kama ya mwaka jana ambayo refresh rate yake ilikuwa inaweza kucheza kuanzia 120 Hz mpaka 60 Hz. Hii inaweza kutoka 120 Hz mpaka 10 Hz. Lakini kitu cha kunoti hapa ni kwamba hii sio LTPO display. Display ya LTPO ipo kwenye Samsung Galaxy S22 Ultra, lakini bado hatujui ufanisi wa hii display ukilinganisha na hii display ya LTPO panel. Kama unavyojua pre-order zimeanza toka tarehe 9, lakini hii simu sasa itapatikana rasmi tarehe 25. Kwa hiyo na uhakika watu wataanza kuitest hii simu vilivyo inavyotakiwa. Sasa hebu tucheki kwenye kamera kuna maajabu gani hapa. Kwanza main camera ni 50 megapixel, kwa hiyo na uhakika itakupa picha zenye resolution ya 12.5 megapixel. Pia kuna ultra wide pamoja na telephoto zenye 3 times zoom. Lakini tofauti kubwa hapa ni kwamba kamera yenye resolution kubwa hapa sasa hivi ni main camera. Kwa hiyo ukiwa unataka kushoot video yenye resolution kwa mfano ya 8K utatumia hii main camera ya 50 megapixel, sio kama ya mwaka jana ambao ulikuwa unatumia telephoto. Lakini hardware zingine zinafanana sana na kama ya mwaka jana. Tofauti yake kubwa ni kwamba kwenye kamera sasa hivi kuna hii stabilization, yani sasa kamera yako itakuwa inaweza kucheza cheza pale utakapokuwa unaitikisa tikisa huku unachukua picha ili kufanya picha yako hiyo stable, ya kama unavyoona hapo inavyocheza cheza. Sasa chip inayotumiwa kwenye hizi simu ni Snapdragon 8 Gen 1. Ni chip ya 4 nanometer. Sasa hii chip inaahidi kuongeza performance sasa kwenye upande wa GPU na ISP, yani image signal processing, lakini imeimprove kwenye upande wa machine learning pamoja na AI. Specs zake zingine ukilinganisha na mwaka jana, yani S21, ni kwamba hii simu sasa itaanzia 8GB RAM, sio kama mwaka jana ambao RAM yake ilikuwa inaanzia 12GB. Sasa hivi imeshushwa itaanzia 8GB. Sasa tayari umeshajua kwamba hizi simu za S22 zimepungua size. Kwa hiyo moja kwa moja betri yake na lenyewe limepungua size. Kwa mfano ukilinganisha ukubwa wa betri kati ya S21 Plus ambayo ilikuwa na betri ya 4800 mAh, hii S22 Plus betri yake sasa hivi ni 4500 mAh. Sasa na S21 ya kawaida ya mwaka jana betri yake ilikuwa na miliampere 4000. Ya sasa hivi betri yake la miliampere 3700. Sijui kwa nini wamepunguza size ya hii betri, labda kwa sababu chip yao sasa hivi ina ufanisi mkubwa, au labda display yake sasa hivi inaweza ikashusha refresh rate hadi 10 Hz. Sijajua kwa kweli. Sasa kama utakuwa unataka kununua hizi simu, lazima utakuwa unataka kujua utofauti kati ya hii simu, kati ya Samsung Galaxy S22 na S22 Plus. Kwanza tujue size ni tofauti, lakini resolution zake ni sawa. Hizi zote ni 1080p ambazo bado hizi ni AMOLED display. Ukubwa wa display ni tofauti. S22 Plus ina inchi 6.6 huku S22 ya kawaida ikiwa na inchi 6.1. S22 Plus ina support speed hadi ya 45 watt charging. Kwa hiyo inaweza kutoka asilimia 0 hadi asilimia 50 kwa dakika 20 tu. Lakini S22 ina support hadi 25 watt charging. Ya hilo ni jambo muhimu sana la kunoti hapo. Lakini pia hizi simu zote haziji na charge kwenye box, lazima ununue charge ambayo ina support 45 watt charging. Pia S22 Plus ina support hii internet ya ultra wide band na Wi-Fi 6E tukiongelea upande wa connection. Lakini S22 ina support tu Wi-Fi 6 ya kawaida. Lakini pia bei zake ni tofauti. Bei ya S22 Plus ni dola 999, huku S22 ya kawaida bei yake ni dola 799. Sasa huo ni mtazamo wangu wa chapchap kuhusiana na hizi simu za Galaxy S22 Plus na S22 zikianza kupatikana madukani, na uhakika nitafanya bonge moja la review kuhusiana na hizi simu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza kuicheck hii review ya hizi simu. Lakini pia kwa description hapo kuna link ya video ambayo nimeifanyia impression hii simu ya Galaxy S22 Ultra. Jina yangu ni JMac the 8G. Kumbuka, this is Tech That Inspire.